Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, all protocol observed. Bwana Gavana yuko hapa. Mheshimiwa Rais, umekaribishwa hapa Bunyala na ukisaile utakuja hapa ndio utajua kweli Wanyala wamekuja. Umesikia saa ile naamuka wanasema likoholo. Mheshimiwa Rais, unajua likoholo ni nini? Mheshimiwa Rais, unajua likoholo ni nini? Likoholo, deputy, unajua hiyo? Ni ile fishing net ile kubwa inawekwa ndani ya maji, halafu wanaume na wanawake wanapangwa kufuruta, na inatoa kila kitu, hata kama crocodile inaingia ndani wanatoa. Hiyo ndio likoholo, ndio mimi sasa. Mheshimiwa Rais, yangu ya kwanza nakukaribisha hapa kwangu nyumbani. Ukisimama hapa unaona pale. Najua saa zingine ukiruka juu unaona, ndio unaangalia vizuri, ndio unaona hata mimi ni mwanaume. Kwa hivyo yangu yatakuwa mawili tu. Mheshimiwa Rais, mimi nakujua zaidi na najua unaweza kazi, na mimi najua hii Kenya unaitakia mema na unataka ile kitu ambayo unataka ni wananchi wako hawa wafaidike. Juzi nimekuwa nikifuatilia vile unasema, na umesema hutaki mfanyikazi wa serikali akule kitu chochote ambacho ni cha wananchi, na mimi najua unaweza, na mimi najua ukisema namna hiyo wengine hawataki. Wakisikia hiyo wanasema, "Ah, sasa huyu jamaa naye tena anataka kutufanya namna gani?" Because kitu ambaye imeua nchi hii ni hiyo corruption. Hata mkifanya nini, hata ukiweka kodi ifike wapi, kuna watu wengine manyang'au ambao wanangojea tu iingie na wanatoa. Umunyala abolaga ari bekule mikono. Wamenye mkono. Unajua hapa Bunyala kuna kitu inaitwa mkono. Unafungua namna hii, tunaweka kwa maji na unafungua. Samaki yenyewe inaingia tu, you don't have to fight. Kazi yako ni kwenda asubuhi kutoa. Na kuna mikono kiaruma mu serikali yao ino. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono, tafadhali, na deputy, tafadhali mpigane na hiyo kitu. Hiyo kitu imekutuharibia jina. Kuna watu wakipewa kazi, wakiingia kule, kazi yao ni kupora tu. Na wewe unajua hiyo mambo, kwa maana juzi nilisikia ukisema hata sasa kuna recruitment ya askari inakuja. Nataka kuambia you are very right. Kuna watu walikuwa wanatoa up to 250,000 kwa 500 kuandikwa kazi ya uaskari na mshahara ni shilingi 20,000. Huyu atakosa kuiba akiingia huko? Si lazima arudishe pesa yake? Kwa hivyo please stop that one and fight, we shall support you. Wewe uko kwa kiti, unajua hakuna kitu, hii kiti yako watu wanaitamani, lakini unajua kama Mungu amekusaidia umeipata, itumie. Because it is important that you sit na matako mawili hapo na ufanye kazi sawa. Ya mwisho, ya mwisho, najua Rais, ukiingia ndani ya nyumba, umekuja, naingia na unapata mtoto analia, mtoto analia, mtoto analia, mama anajaribu kubembeleza, mtoto hanyamazi, na umeingia na wazee wengine wanataka kupiga story, na sasa mtoto hanyamazi. Hata kama mama anajaribu kufunga mdomo na mkono, mtoto hanyamazi. Ufukuzi mtoto na mama ati nendeni mtoto akalilie kule nje. Hapana, ataendelea kulia. Lazima huyu mtoto anyamaze. Na wewe na Mudavadi mnajua kunyamazisha mtoto. Kazi rahisi sana, kwa maana lazima mtoto anyamaze, tuendelee na kazi.
Haitatusaidia because you see, we must work for these people and you have started very well on the right note. Fanya kazi na uendelee. Na mimi nakwambia, unajua mimi nimeretire, mimi sitaki kazi, mimi sitaki kazi yoyote, kwa maana wale wako wale utanituma huko kufanya kazi watakuwa watoto wadogo kwangu. Sasa nitawaita namna gani? Siwezi. Sasa mimi nataka tu watoto wadogo, vijana hawa wapate kazi. Na tafadhalini, hii kitu nikisema, I say it with passion. We need to develop our country. We need peace. We want peace in this country. Tunataka watu wafurahi. Tunataka mtu akitoka hapa akienda Nairobi anatembea bila shida. Kwa hivyo wale ambayo hawatafurahia maneno yangu, pole kwenu, lakini mimi nimesema haki. Asanteni.
Haya, asante sana. Ikoholo kaa ngumu kama gumu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, wacha tu pia.